Mapema asubuhi ya leo, shughuli ya uchimbaji msingi kama sehemu ya uzinduzi wa ujenzi huo imefanyika rasmi, ikiwa ni hatua ya awali ya utekelezaji wa mradi huo muhimu, ambapo akizungumza katika tukio hilo, mratibu wa mradi kutoka TAWAH Bi Joyce Saidi ameelezea kuwa michango ya wananchi na wadau imekuwa chachu ya kuanza kwa mradi huo.
Mradi huu unalenga kuhakikisha kuwa shule inakuwa na mazingira salama ya kujifunzia, kuimarisha usalama wa wanafunzi na kupunguza hatari za uvamizi kutoka nje. Makusanyo ya fedha. Jumla ya fedha zilizopatikana ni shilingi milioni 7,289,660. Vifaa vilivyopatikana kupitia michango ya wadau ni saruji mifuko 90, matofali 1130, mchanga cubic mita 20, kokoto cubic mita 25, mbao 15, kamba pisi 5 za kujengea. Saruji za ziada zinatakiwa kununuliwa ambapo ilitumika kiasi cha pesa kununua mifuko 60.
Kwa upande wake, mwakilishi wa mkuu wa wilaya ya Kinondoni Bwana Shedrack Maximilian ameipongeza TAWAH na washirika wake kwa juhudi hizo, huku akihakikishia jamii kuwa serikali iko tayari kushirikiana katika kukamilisha ujenzi huo.
Na katika kutambua juhudi hizo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amenisema niseme katika mahitaji hapa ambayo nimeangalia kuna mapungufu bado yapo. Kwanza niombe wale ambao mmechangia bado mkipata nafasi muweze kuchangia tena ili swala hili tuweze kulifanya. Lakini kwa wale wote ambao wananisikia, kwa niaba ya mkuu wa wilaya tunaombeni muendelee kuchangia hivi vifaa ambavyo vimepungua.
Kwa upande wake, mwalimu mkuu wa shule ya Kawe Ukwamani, Mwalimu Safina Hega, ameonyesha furaha na shukrani kwa ushirikiano wa jamii na taasisi hiyo, akisema kuwa ukuta huo utasaidia kuimarisha nidhamu na usalama wa wanafunzi.
Tunaomba Mungu aendelee kuwagusa ili tuweze kumaliza hili zoezi. Lakini zaidi pia namshukuru sana mkurugenzi, kaimu mkurugenzi kwa niaba ya mkuu wa wilaya kwa kupokea mifuko 200. Hii inaonyesha wazi kwamba hili jambo wameligusa, yani wameligusa vizuri sana na linaonekana ni la muhimu sana. Hivyo kila mmoja kwa nafasi yake. Kama tulivyoomba kwamba ukiwa na tofali, ukiwa na chochote kile sisi tunakipokea.
Leo tunachokifanya ni awamu ya kwanza ya ujenzi wa ukuta, lakini bado mahitaji ni mengi na tuna uhitaji bado wa nondo kwa ajili ya kuweka ring beam na ground beam, na bado tuna uhitaji wa tofali, tuna uhitaji wa rangi, simenti ili kuweza kukamilisha msingi wetu huu. Kwa hiyo tumeanza na tunaendelea kuwahamasisha wadau mje mtuunge mkono tuweze kutengeneza mazingira salama kwa watoto wetu.
Wakazi wa Kawe, wasanii wamejitokeza kwa wingi kushiriki katika shughuli hiyo, huku wakiahidi kuendelea kushirikiana katika hatua zote za ujenzi.
Na sisi wasanii na ni wadau wa elimu pia, kwa sababu watoto wetu watakuja kusoma hapa hapa, na isitoshe usalama zaidi kunapokuwa na ukuta inafanya watoto wasiweze kutoka, kutoroka, kuwa nje ya masomo.
Kwa kweli zoezi hili ni muhimu sana kwa watoto wetu kwa sababu tunapochimba msingi na kujenga ukuta, tunaweka uzio au na ulinzi kwa watoto wetu kuweza kutoroka toroka au kurukaruka fensi kwenda nje, lakini unapoweka ukuta ni vigumu kuruka ukuta.
Katika kukamilisha uzinduzi huo, wadau pamoja na wadhamini walipanda miti kuzunguka eneo la shule kama kumbukumbu ya siku hii muhimu, hatua inayolenga pia kulinda mazingira.
Kuwa sehemu ya ujenzi wa ukuta huu baada ya wenzetu TAWAH kuja kuleta wazo lao, nini wanafikiria cha kufanya kwa ajili ya wanafunzi wetu. Sisi tulipokea wazo hilo vizuri kabisa, na kazi yetu kama chombo cha habari ilikuwa ni kuweza kuwahabarisha Watanzania nini kinatakiwa, na hatimaye leo walau tunaanza hatua ya awali ya ujenzi wa uzio huu.
Sisi kama Kilimanjaro Drinking Water, maji ya asilia, tungependa kuwaasa Watanzania na wadau wengine kujiunga nasi katika jambo hili, maana ni kwa ajili ya watoto wetu na watoto ni taifa la kesho.
Tukiwa kama wadau au wasambazaji wa bidhaa mbalimbali za CTM, tukaona ni jambo jema tuweze kuungana na TAWAH kama wanawake ambao wameona ni fursa nzuri sana kuweza kuwawekea watoto ulinzi, kwa sababu tunaamini watoto wakiwa na ulinzi mzuri katika elimu yao, pia hata katika masomo yao wanaweza wakazingatia vizuri, lakini pia wanaweza wakawasikiliza walimu wao vizuri sana.
Pia tunatoa shukrani zetu pia kwa wanatawa. Sisi wanawake wajenzi ni watoto wa TAWAH. Kwa hiyo mpaka leo hii tunaweza kusimama hapa Kwa ajili ya TAWAH.
Ni wanafunzi wa shule ya sekondari ya Kawe Ukwamani nao wakishiriki katika zoezi la kuchimba msingi kwa ajili ya ujenzi wa ukuta wa uzio wa shule hii. Nikiripoti kutokea hapa katika shule ya sekondari ya Kawe Ukwamani jijini Dar es Salaam, mimi ni Benjamin Mzinga wa ITV.